Kwa hivyo huwezi kuja kutukana sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallama kwa madai ya kuwa wapenda ahlu baiti Rasulillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilibashiria kitambo hili, akasema sayati ala nnasi zamanun yusabbu fihi ashabi, kama ilivyokuwa katika Ibn Majah, zitakuja zama watu wataanza kutukana masahaba zangu. Na akasema katika hadithi nyingine, idha subba ashabi faman kana indahu ilmun falyudhhiru fa inna katima alilmi yawmaidhin kakatimi ma unzila ala Muhammad. Asema wakitukana masahaba zangu, basi yeyote atakayekuwa na ilmu aidhihirishe, kwa sababu atakayeficha elimu siku hizo ni kama aliyeficha yaliyomterekia Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tume anakataza kabisa, la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mablagha ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Lau mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa jabali Uhud dhahabu, basi bado hajafikia sahaba. Alafu uje mtu wewe zama za sasa umtukana sahaba, msema sahaba, wewe nani shekh? Wauchafua ulimi wako kwa irdhi kubwa masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua ukimtukana sahaba ni kama unamtukana Mtume, kwa sababu naambia hukujua marafiki wa kushikana nao. Ni kama unamkosoa Mtume katika marafiki ambao kwamba alikuwa nao masahaba zake. Unapomtukana Ummul Mu'minina Aisha ni kama unamtukana Mtume, hukujua mke wa kuoa. Sisi tunaona tunawakosea wengine, lakini fil hali tunamkosea bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali ni kuwa, je, hii manhaji ya kutukana masahaba na kuwakosea ummahatil mu'minina ndiyo manhaji waliotuwekea ahlu baiti Rasulillah? Sisi tunawafuata wao. Tunaye Ali, tunaye Hasan, tunaye Hussein, tunaye Ali Zain al-Abidin, tunaye Muhammad al-Baqir, tuna Musa al-Kadhim, tuna Jaafar al-Sadiq, tuna wote hawa. Ndivyo walivyokuwa. Iko siku moja mtu ametemka maneno kumtukana, kumkosea sahaba ama kumkosea Sayyida Aisha? Haijatokea. Bali walikuwa wakikataa kabisa. Walipomfuata al-Imam Zaid ibn Ali Zain al-Abidin ili awaseme kwa uovu masahaba wa bwana Mtume Saidina Abu Bakar na Saidina Umar, alikataa al-Imam Zaid. Mabwana wakaenda kinyume naye, ndio wakatoka kikundi kinachoitwa Ar-Rafidha. Kwa sababu ya nini? Ya rafdhi ya al-Imam Zaid, baada ya kukataa kuwakosea heshima masahaba wakubwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitenga, wakasema wewe uko makosani. Angalia shida, yani wewe wajidai wao wafuata, leo wawapinga, umekuwa wewe sasa wajua zaidi kuliko wao. Wamfuata nani sasa? Mfuata sheitani na hawa ya nafsi yako tu. Kama kweli ungekuwa wafuata wao, ungewafuata katika kila jambo ambalo kwamba wanalitaka. Hawakuwa kuwakosea masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na lao ingekuwa wanawachukia, basi wasiwangewaita watoto wao majina yao. Lao ingekuwa masahaba ama ahlu bait waliwachukia wale masahaba, wangewaita watoto wao kwa majina yao. Saidina Abu Bakar, al-Imam Ali amuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Al-Hasan amemuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Ali Zain al-Abidin amemuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Musa al-Kadhim amemuita mtoto wake Abu Bakar. Saidina Ali Ridha amemuita mtoto wake Abu Bakar. Hivyo wanawachukia alafu waita watoto wao kwa majina yao. Toka kwa Abu Bakar naenda kwa Umar. Saidina Ali ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Al-Hussein ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Al-Hasan ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Ali Zain al-Abidin ana mtoto anaitwa Umar. Saidina Musa al-Kadhim ana mtoto anaitwa Umar. Hivyo wanamchukia Umar alafu watoto wao wanaitwa Umar. Wawachukia alafu waozeshe. Saidina Umar amuoa Umm Kulthum binti ya Saidina Ali, atamchukia alafu waweza kumwozesha binti yako mtu ambaye kwamba umchukia? Kulikuwa hakuna chuki shekh. Kati ya Ahlul Bait Rasulillah na sahaba kulikuwa hakuna chuki, ilikuwa ni mawadda matupu. Na hapa tuende upande wa pili sasa, kwa wale ambao kwamba wanawatweza Ahlul Bait Rasulillah kwa madai ya kuwapenda masahaba. Huu ni upande mwingine muovu zaidi. Mtu anaokosea heshima ama anaona ni watu wa kawaida hawana manzila yoyote, anasahau wa itrati ahli baiti ametaja Mtume, amesahau dhakirukumullah fi ahli baiti. Je, masahaba ndivyo walivyokaa hivyo na ahli baiti Rasulillah? Hawakuwatambua, hawakuwapa daraja yoyote? Ndivyo walivyokuwa. Rudi katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Saidina Abu Bakar asema urqubu Muhammadan fi ahli baiti, nataka kumchunga Muhammad, kumhifadhi Muhammad, muhifadhini katika ahli baiti zake, yani kaeni na wao kwa uzuri, waheshimuni, hifadhini haki yao, jueni daraja yao, ndio mtakuwa mmemtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema hivyo hivyo kama ilivyokuja katika Bukhari, asema la qarabatu rasulillahi ahabbu ilayya an asila min qarabati. Asema karaba ya bwana Mtume, jamaa zake, watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kuwaunga kuliko watu wangu. Hivi ndivyo alivyokuwa Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu.
Anatembea njiani safari moja anamuona Al-Hasan ibn Ali na babake. Anatembea Hasan na babake Saidina Ali, anambeba Saidina Abubakar. Alafu anamwambia bi abi shabihun bin nabi la bika ya Ali. Yani afdihi bi abi, ambia shabihun bin nabi, amfanana na mtume huyu, la bika ya Ali, hajafanana na wewe Ali. Amfanyie mtani, amfanyie mzaha Saidina Ali. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwapenda Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar safari moja anamuita Al-Hussein, amtaka kwake, ana mazungumzo na yeye. Hussein akatoka, akienda amefika mlangoni, amuona Abdullah ibn Umar arudishwa, ambiwa babako mashughuli sasa. Amuona nani? Abdullah ibn Umar, mtoto Saidina Umar arudishwa mlangoni, hauwezi kumuona babako sasa. Basi naye akachukulia kwa ikiwa mwanawe yarudishwa na mimi basi yaonesha yuko mashughuli sasa, siwezi kumuona, sitoruhusiwa pengine kuingia, wacha nitamuona baadaye. Baadaye Saidina Umar anakuja kupambana naye. Anapambana nani? Saidina Al-Hussein. Ambaye si nimekuita mbona hukuja? Amwambia nimekuja mpaka mlangoni nikamwona Abdullah ibn Umar arudishwa, nikasema basi mimi pengine pia nisitopata nafasi ya kuingia. Akamwambia na Abdullah ni sawa na wewe? Abdullah ni sawa na wewe? Wa hal ambata ash-sha'ru minna illa au fina illa antum ya ahla baiti rasulillah. Alipoweka diwani Saidina Umar radhiallahu anhu, waliokuwa wakipewa zaidi ni ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwanawe anakuja anamfuata Saidina Umar anamwambia, kwa nini Hasan na Husaini unawapa zaidi yetu na sisi ni marika age moja, kwa nini wao wanapata zaidi? Akamwambia, na wewe ni sawa na Hasan na Husaini, babako ni sawa na babake, babu yako ni sawa na babu yake. Hii ndio akida ya sahaba. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakitambua daraja za ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo imefika hadi kumebandikwa ile hadithi Kitabullahi wa itrati katika msikiti, baadhi ya misikiti imebandikwa ile hadithi. Amekuja bwana ameandika khati, yani amepiga laini chini ya neno wa itrati, alafu akaandika baqiya wa thania. Sema katika masanamu yaliyobaki ndo haya, yani kama yani kwa waabudiwa hao. Maneno ya Mtume. Angalia namna ya ukosefu wa adabu ulivyofika daraja kubwa. Hajui kama ni hadithi kama yeye ni ile chuki tu. Bakia wathania, namna watu walivyojazwa chuki na Ahlu Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.